Yupo mama mmoja hivi amejifungua watoto hao, watoto watatu hapo Maweni. Yule mama mume wake hana uwezo, ana hali mbaya sana. Maanake wakati ananiomba msaada nikakwambia, mama aliyekupa ujauzito wao watoto watatu, jamani, yuko wapi? Lakini tunajuana, hana uwezo yule mzee, hana uwezo. Kwa hiyo yule mama alivyonipigia akaniambia, Baba Levo, nimeitafuta namba yako kwa nguvu sana, nimeipata namba yako, nimejifungua watoto watatu hapa Maweni, mpaka hivi ninavyoongea mimi na wewe, hata namna ya kuwanyonyesha nashindwa, kwa sababu chakula hakuna. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanapewa pale Maweni, nadhani wakina mama wanajua, kuna kama ni maziwa yao, sio yale ya vitamini, wakina mama mnajua zaidi, kwa ajili ya kumfanya mtoto vilo vienee. Watoto wanaumia kwa sababu mama tumboni hamna kitu. Nikaona labda anaweza kulala ananiletea ujanja ujanja. Nikamwambia naomba uniletee lipa namba, ile control number ya Maweni, nione hiyo bili yako nikusaidie kulipa. Akaniambia anadaiwa 180,000 ili aweze kuachiwa kwenda nyumbani. Nikawatuma vijana wangu, wako wapi hivi? Wewe si nilikutuma wewe? Njoo kwanza unipe ripoti hapa. Naomba mpe mic. Hawa ni wafanyakazi wangu wanatoka Wasafi, Diamond amewaleta na kazi yao mimi ndo nitawapelekesha. Mimi si ndo mtoto wa Diamond hapa. Haya, niambie kuhusiana na dada aliyejifungua watoto watatu. Mara ya kwanza ulivyoenda ilikuwaje?
Tulienda mara ya kwanza.
Ongeza sauti. Ehe. Weka maiki mdomoni, ehe.
Ndio tulienda mara ya kwanza tukakosa kuonana naye, lakini tulionana na madaktari, manesi ambao walikuwa wanampa huduma.
Wakasemaje?
Wakasema anaendelea vizuri, lakini watoto walikuwa na shida na manjano na vilo bado vilikuwa havijaenea vizuri, kwa hiyo akashindwa kupewa ruhusa ya kurudi.
Mara ya pili.
Mara pili tumeenda wakasema bili imeongezeka, ile kutokea iliyokuwa 180,000 imekuwa 317,100, kwamba kila mtoto na bili yake.
Kwa kila mtoto na bili yake.
Pamoja na mama bili yake na watoto watatu bili yao tofauti.
Kwa hela mlizoenda nazo zikashindwa kulipa hiyo bili.
Ndio.
Ni leo ni lini mmeenda hiyo?
Ni leo tumeenda asubuhi.
DI yuko wapi? Njoo hapa. Kalipe hiyo bili. Shilingi ngapi anadaiwa?
317,100.
Kalipe hiyo bili. Huyu ni mhasibu wangu. Kalipe bili, mama wa watu apeleke watoto nyumbani. Sawa? Leo sasa hivi ninavyoongea, tukimaliza mkutano ninamalizana naye.
Sawa sawa. Sawa.
Hiyo nayo dalali anaweza akasema Baba Levo ametoa rushwa kwa watoto watatu, jamani. Watapiga kura wale. Mama wa watu yuko pale ana watoto watatu na kuna mtoto mwingine yuko nyumbani. Sio kama tunaelewa. Lakini nadhani mzee wangu anaona. Mzee wangu yuko wapi yule aliuliza swali? Umeona? Sasa hivi tunasaidiana sisi kwa sisi. Lakini hoja ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya bima kwa wote, huyu mama asingenipigia simu mimi. Angetumia bima yake. Angetumia yeah. Yes. Angetumia bima yake kwa ajili ya kutoka. Na pia umenikumbusha vizuri. Nilimwambia yule mama akitoka nitamsapoti na riski kidogo kwa ajili ya kuanza kuanzia maisha kwa ajili ya kusaidia watoto wake. Hiyo nayo dalali anaweza akasema Baba Levo anatoa rushwa hiyo. Sasa siampe yeye. Haya sasa